Mmoja wetu amepewa neema toka kwa Mola. Oh yeah. Mbalimbali katupea Muumba na pia baraka.
Umeonaje mashindano hapa Australia?
Mashindano hapa ilikuwa mzuri kabisa na huwa nimefurahia kurudi na kukimbia hapa Australia.
Ni safari ndefu lakini kuja kukote. Ni kwa nini unajitesa hivyo?
Sio kujitesa kwa sababu nimekuwa nikikuja hapa ile mara yangu ya nne na huwa nimependelea kuja kufanya hapa mazoezi.
Na kwa sasa mwili ukoje? Maana ulikuwa umeumia kidogo zamani, lakini sasa umepona kabisa ama bado?
Mwili inaendelea kupona kabisa na nimefurahi kuweza kukimbia 145 leo, ni mwanzo mzuri.
Na kuendelea mbele sasa, unadhani mambo inaendaje? Matayarisho, umefurahia matayarisho ama bado kuna mengine ya kuendelea kuimprove?
Nimefurahia kwa sasa hivi na najua bado kuna muda kidogo ya kufanya mazoezi, sio siko mahali mbaya.
Na kwa ndugu wa Kenya wengine ambao wanafanya riadha, ushauri ni upi kuhusu kuja Australia kufanya mashindano hapa?
Naambia kwamba hapa hivi tumekuwa na Wakenya wengi ambao wamekuwa wakikuja kama kina Asbel Kiprop, kina Eunice Sum na wengine wengi, so hapa ni mahali pazuri ya kuja kufanya mazoezi na kukimbia kidogo.
Na matayarisho inaendaje kwa mashindano makubwa yenyewe unaongea?
Sio mbaya, tunaplania mashindano kule China.
Asante sana na hongera.
Yeah, hebu cheki foleni za magari asubuhi mjini. Dereva wa matatu.